Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV.
Kiukweli sio mnafiki, leo nimesifiwa sana.
Okay. Jamani, hebu mshutini kwanza mpaka chini muonyeshe kwanza Judith the way ambavyo pia amedress leo. Yaani ni labda pengine simu ya Nandy uliipokea lini mpaka ukaamua kujipanga, yani ukasema bana leo naenda kubaruza huko utakapokutana nao wakina Jua Kali wakina nani?
Kwa nini Jua Kali? Mwaliko nimeupata ilikuwa Jumatatu.
Jumatatu.
Yes.
Okay, sawa. Kwa nani amekudress leo?
Queen Frank Collection.
Queen Frank. Okay. Kitu gani cha msingi ambacho pia wewe unazingatiaga sana sana kuja kwenye events kama hizi? Kwa sababu kwa mara nyingi nakuonaga unakuja kwenye event hizi lazima uwe umeua, umetisha, umependeza mwenyewe.
Cha kwanza naangalia themes ya shughuli nataka nini, na pia mimi nishajijulia mwili wangu unataka nini, natakiwa kuvaa nini. Hivyo ndo vitu vya kuzingatia. Na isitoshe pia Mungu amenibariki na mwili pia wa kupendeza, mimi ni enga.
Wacha. Wewe huyo?
Hey.
Okay, kwa kujiangalia katika Gen Z za mastaa ma Gen Z kwenye era yenu hii, unajiweka namba ngapi?
Yani mimi kwenye kila kitu nitajiweka namba 1. Yani mimi ni mtu ambaye napenda kujinenea mema, kujinenea mazuri. Kwa hiyo nitajiweka namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, afu kwa kwingine mtaamua nyie.
Okay. Bwana ukiona kina Zailisa hii.
Mimi siwezi kusubiria kusifiwa. Mimi ni mtu ambaye najikubali mimi mwenyewe.
Okay. Sawa, niliona comment ya Kariakoo Nightwear kwenye mitandao. By the way, ilikuwa ni post. Niliona akasema kwamba Jua Kali mna nini? Kila event mnatokea, ifikie pahala pia dada yenu Lamata wapumzishe. Huwa mnazichukuliaje is like labda mmetokea kwenye event hii leo huko kwa naye hapa na nini? Huwa mnazichukuliaje kama Jua Kali?
Mimi nimeichukulia kawaida kwa sababu ukishataja Lamata Village
Ndio shughuli yenyewe.
ni kitu ambacho yani ni kama kinashtua. Yaani wewe mwenyewe ukiambiwa Lamata Village watakuwepo, lazima ushtuke. Kwa hiyo hata hizi nafasi ambazo sisi tunapata, ziwe za shughuli, ziwe za kikazi, kuna watu wanatamani kuwa na hizo nafasi na wako nazo. Kwa hiyo sisi tuko nazo na mpaka mtu anakupa mwaliko maana yake amekuheshimu.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuichukulii vyovyote.
Sawa na hii mialiko ambayo pia mnaipata mara nyingi huwa mnalipwa ama just kwenda tu show off na nini, ku show up kwa washikaji zenu?
Inategemea, kuna zingine ni familia, kuna zingine tuna show up kwa washikaji, kuna zingine ni kazi, kuna zingine unaona event zingine tunahudhuria zinakuwa ni special appearance, tunalipwa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kila event kwamba hii event tumelipwa. Event sasa unaweza kukuta labda event zimefululiza karibia hata 5. Alafu unaweza kukuta kwenye hizo 3 zote mmelipwa. Alafu 2 ni za watu wenu wa karibu. Kwa hiyo hamwezi kuacha kwenda.
Okay. Na ukiitwa labda sometimes za kushow up za marafiki zenu, swala la dress code ile huwa unajiandaa mwenyewe kwa pesa yako?
Kama ni mshikaji wangu najiandaa tu. Haina shida. Alafu mimi ni mtu ambaye yani sinaga mambo mengi. Yani unakuta tu nimevaa simple lakini napendeza.
Okay. Sasa leo ni birthday ya Naya. Na pengine the way ambavyo pia umeona mastaa wenzako leo akina Zailisa wamekuja na watoto wao, Queen Masanja amekuja na mtoto wake, si Nandy, si Faima na mtoto wake. Hiyo bora unaichukuliaje Judith kweli? Yaani kiroho safi, mtu la moyoni kabisa tulisikie.
Mimi ni mtu ambaye hata watu wangu wa karibu wanajua napenda sana watoto. Hasa ni watoto wa kike. Yaani naombaga hata Mungu siku nikija kujaliwa kupata mtoto, ni mtoto wangu wa kwanza awe wa kike, wa pili ndo awe wa kiume inshallah kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nafurahi, yani nafurahi sana kuona mtu ana mtoto. Na mimi pia nimefurahi pia kuona hata mimi mwenyewe mamangu amenizaa akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo na enjoy yani kuona vile ambavyo tukitembea na mama au niko na mama, yani naona age zetu yani hazijatofautiana sana, kwa hiyo yani na enjoy.
Okay. Labda pengine shemeji yeye anasemaje sasa hivi? Kwa kipindi hiki sasa kwamba tunahitaji Judy akija kwenye event kama hizi labda naye anakuja kankali anakavuta kale mimi anakuja nako kama alivyokuja wakina Faima, wakina Zailisa.
Kiukweli mimi bado niko single, kwa bado sijapata mahusiano. Kwa hiyo siwezi pia kuzungumzia masuala ya mtoto kwa sababu hata mahusiano yenyewe sina.
Okay. Hata kale ka mimba ka bahati mbaya hivi.
Hapana. Kamimba ka bahati mbaya,
Kalisha kutokeaga kwamba bana kama nahisi fulani hivi siku zangu zimepita.
kuna mimba za bahati mbaya. Hizo ni hali za kawaida za kila, yani kuna sometimes labda unaweza kuwa umesafiri, ukirudi ile hali ya hewa mzunguko unabadilika. Kwa hiyo unakuta huwa zinazidi au zinapungua.
Lakini ilisha kutokea ukahisi dalili hizo, si ndio?
Inatokea, yani kwa wasichana wananielewa, waga inatokea na unachanganyikiwa.
Bwana.
Unaanza kuhangaika jamani, kumbe labda tayari.
Lakini mimi huwa sichanganyiki kwa sababu siko kwenye mahusiano. Kwa zikichelewa mimi nakuwa tu niko na
Kwa nini hii unaikaziaga sana mara nyingi Judith? Mara nyingi tunakuonaga ukifanyaga hizi interviews, issue ya kuwa kwenye mahusiano waga unaipanchi sana. Lakini at the end of the day sisi wakali wa misimu yote kwenye zile darubini zetu kali za kuvuta vuta, tunakuona uko na somebody sometimes. Eh?
Naikazia kwa sababu ni kweli sijapata bado mahusiano. Nadhani ni sijui ni vigezo vyangu nachelewa kupata mtu ambaye mimi namtaka na hicho ambacho unachokizungumzia sio kweli. Sasa sijui unanionaga wapi, labda ni vivuli au AI.
Vigezo gani ambavyo unavizungumzia hivyo?
Nataka tu mwanaume mwenye hela nyingi sana, hela lakini ziwe nyingi sana. Asiwe na kitambi, mrefu na awe mfanyabiashara, asiwe ameajiriwa.
Ukisema mwanaume mwenye pesa nyingi sana, kwamba uone labda pengine kwa mtu ambaye anakutizama na ana wish kuingia kwenye mahusiano na Judy, anaweza kaogopa kwamba huyu mwanamke hayupo na mimi kimaisha, kimapenzi, na yupo kwa ajili ya pesa, anataka kutumia pesa zangu tu.
No, yeye sasa ndo ataona. Ujue mwanamke wa future na sio kwa future huwa anaonekana tu mkishakuwa kwenye mahusiano. Yaani mkiwa kwenye mahusiano, yeye mwenyewe ataona au ataamua kwamba huyu ni wa future au huyu amekuja kutumia pesa zangu. Mimi najua nyewe wanaume mna akili sana.
Wewe unajiweka kwenye group gani hiyo? Do you think wewe ni wife material?
Mimi ni wife material tena 100%.
100% hapo unataka pesa tu, mwanaume mwenye pesa tu.
Lazima awe na pesa kwa sababu mwenyewe ninazo. Wewe huoni kama hapa umeshatoka kunisifia nimependeza. Unajua nimetumia gharama shilingi ngapi?
Judy, unahisi pia na mwanaume mwenye pesa ndo husband material? Ha?
Bora, yani bora nipigike kwenye pesa kuliko nipigike hapa hakuna pesa.
Ndoa ipo kweli hapa? Au ndoa za michongo?
Zitajulikana huko kwanza mchongo au ni ndoa ndoano, lakini mimi nataka mwanaume mwenye pesa.
Okay. Judy, thank you so much.
Asante.
Haya.
Nenga hayupo hapa. Sio mimi nimesema. Haku. DJ, mlete Baba Nenga, nampa ukweli zawadi yake. Mlete DJ. Mlete. Hapana, chezea Baba Nenga wewe. Baba Nenga wapungie mkono wajue kwamba leo naye ametimiza miaka 4. Chezea Baba Nenga wewe. Acha. Kumbe babake naye kabla hajawa mkubwa, kumbe alikuwa mdogo. Mimi fikiri tu ni mkubwa vile vile. Sasa nawapa zawadi. Kwa kuwa mmefika, nawapa zawadi. Eti mtoto kabla hajatembea si anatambaa? Si anatambaa? Si ndio? Sawa. Sasa bibi, ingelikuwa ni ametukusanyisha hapa mtu mzima, nisingekupa zawadi, lakini kwa kuwa ni mtoto tena naye, nakupa zawadi. Zote za kwako hizi. Baba Nenga, your suit is so nice, expensive one. Sasa lazima nikupe zawadi. Ziko ngapi hizi bibi naye? 6. Si ndio hizi Baba Nenga? 6, si ndio?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.